Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze madhara ya kushiriki tendo la ndoa wakati mwanamke yuko kwenye hedhi. Nafikiri umeshawahi kusikia kuwa kuna madhara kwa watu wote wawili, yani mke na mme, mkishiriki tendo la ndoa wakati mwanamke yuko kwenye hedhi. Sasa haya madhara nitayaweka kwenye makundi mawili: madhara yanayoweza kampata mwanaume na madhara yanayoweza kampata mwanamke. Kwa kuanza na mwanaume, hiki kitu kwanza kinakuharibia wewe kihisia na kinakuharibia wewe kuaminika kwa mke wako. Kwa nini? Mwanamke anaamini kabisa mwanaume anayempenda anamheshimu, na kumheshimu ni pamoja na kumuhifadhi pale anapokuwa hayuko sawa sawa. Kwa hiyo mwanamke akikuona wewe mwanaume unamuingilia kipindi hicho, anahisi haumheshimu. Kwa hiyo ile imani kubwa kukuelekea wewe mwanaume inapungua. Hiyo inaweza ikasababisha mahusiano yenu yasiyo mazuri. Lakini kitu hiki kimekatazwa kwenye vitabu vyote vya dini, Waislamu, Wakristo, imekatazwa kabisa, hatupaswi kushiriki tendo la ndoa wakati wa hedhi. Sasa ikiwa kitu kimekatazwa kwenye vitabu vyote vya dini, naamini kinaumiza nafsi yako, ule utu wako wa ndani unaumia. Hata kama unaweza ukalazimisha kufanya, lakini yule mtu, yule wewe wa ndani anakuwa hajisikii vizuri. Sasa kama hautakuwa na amani ndani yako, lazima mambo yako mengine yatakuwa hayako sawa sawa. Lakini kumbuka pia damu ile inayotoka ni uchafu wa aina mbalimbali unatoka. Ile damu inaweza ikasababisha maradhi mengi sana ikiwa itakupata wewe mwanaume. Hivyo ili kujiweka mbali na haya maradhi ambayo yanaweza kukupata wewe mwanaume, ni vema kuacha kabisa tabia ya kushiriki tendo la ndoa wakati mwanamke yuko kwenye hedhi. Ukiwa hivyo, ukikumbuka haya mambo akilini mwako, hakika naamini kabisa utakuwa sawasawa na hauwezi kushiriki tendo la ndoa wakati mwanamke yuko kwenye hedhi. Hiyo ni kwa upande wa wanaume. Tukija kwenye upande wa wanawake, mwanamke anaumia sana akishiriki tendo la ndoa wakati yuko kwenye hedhi. Kwa nini? Kibiolojia na kiakili, mwanamke ni msafi, anapenda usafi. Mwanamke anakuwa huru pale anapokuwa anashiriki tendo la ndoa akiwa safi. Ndio maana ukimkuta mwanamke mstaarabu, hata tu kama hajaoga, hajisikii vizuri kushiriki tendo la ndoa. Sasa sembuse leo anatokwa kabisa na damu. Unamuumiza mwanamke, anaumia sana akili akiwa anashiriki tendo la ndoa kwa hali hii. Lakini sasa inafika wakati anaona sasa nitafanyaje? Mwanaume mwenyewe sio mwelewa, mwanaume mwenyewe hana akili timamu, haelewi athari ya hiki kitu, inasababisha akubali kushiriki tendo la ndoa. Lakini naamini kabisa wanawake wamekuwa wakiumia sana pale wanaposhiriki tendo la ndoa wakati wa hedhi. Lakini kitu kingine, hii damu kama nilivyosema ina madhara, inakuwa imebeba ni uchafu. Ikiwa mwanaume anaendelea kushiriki tendo la ndoa wakati mwanamke unatoa damu, anadisturb ule mfumo au ile process ya zile damu, ule uchafu kutoka. Kama anadisturb ile damu ni chafu, ikiwa utapata michubuko ni rahisi kupata magonjwa. Kama sasa unasikia tatizo la pidi linaumiza wanawake wengi, linatesa wanawake wengi, matibabu yake yanakuwa shida. Lakini kama utajiepusha kutoshiriki tendo la ndoa wakati huu wa hedhi, huwezi kupatwa na haya maradhi yanayoshambulia mfumo wako wa uzazi. Lakini kitu cha mwisho ambacho mwanamke au madhara anaweza kapata mwanamke sasa ni kukosa kujiamini, kuona hathaminiwi, kuona hapendwi. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, mwanamke anamwamini sana mwanaume, anaamini ni mtu ambaye anaweza akawa kinga yake wakati wowote. Sasa ikiwa mwanaume anasimama na kumlazimisha mwanamke kushiriki tendo wakati yuko kwenye hedhi, mwanamke anajisikia vibaya sana.
Sasa anajiona kama ametengwa, anajiona kama hathaminiki, hana thamani. Kwa ili kuepusha haya matatizo yanayoweza katokea, matatizo ya kiafya lakini matatizo ya kihisia pia, ni vizuri sana tukaacha kabisa kushiriki tendo la ndoa wakati mwanamke yuko kwenye hedhi. Wewe mwanamke, wewe mwanaume, tazama yale ambayo yanaweza kukukuta, tazama jinsi ambavyo mwenza wako anajisikia kukuelekea wakati huu ukiwa kwenye hedhi. Basi na wote kwa pamoja tuazimie kuwa hatutoshiriki tendo la ndoa wakati wa hedhi. Kuna wengine anasema, mimi mwanaume siwezi kupata madhara, si nitavaa condom. Lakini wewe utavaa condom, mwanamke je, anajisikiaje kukuvulia nguo akiwa damu zinatoka, uchafu unatoka, anakuwa na amani, anakuwa na furaha? Kwa hiyo usiwe mbinafsi kujifikiria wewe peke yako, wewe mwanaume, lakini mfikirie pia na mwenza wako, anajisikiaje? Je, yuko huru? Ana furaha? Ana amani? Ikiwa unaona atakuwa hana furaha, atakuwa hana amani, mjali yeye kwanza. Naamini kila mmoja akiwa na mjali mwenzake kwanza, hatuwezi kuingia kwenye migogoro, hatuwezi kuingia kwenye mambo ambayo yanahatarisha afya zetu, kwa sababu tutakuwa tunajaliana, kila mmoja anamjali mwenzake. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Ikiwa wewe una mambo ya ziada, una madhara mengine ambayo yanaweza katokea kwa kushiriki tendo la ndoa wakati mwanamke yuko kwenye hedhi, basi ni wakati wako sasa kuweka maoni hapo kwenye sehemu ya comment ili tuweze kushirikishana pia uzoefu. Wewe unaelewa nini na mwingine anaelewa nini. Naamini kabisa tunaendelea kujenga jamii ambayo itakuwa na afya, lakini jamii itakuwa na amani. Ikiwa tutakuwa tuna afya, tutakuwa tuna amani, nafikiri hata kuenda kuzalisha na kuwa na nguvu inawezekana kabisa. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki.